بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب المجرة. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن ابن أبي حسين وغيره عن أبي الطفيل سأل ابن الكوى عليا عن المجرة قال: هو شرج السماء ومنها فتحت السماء بماء منهمر. وقال رحمه الله تعالى: حدثنا عارم قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: القوس أمان لأهل الأرض من الغرق، والمجرة باب السماء الذي تنشق منه. باب المجرة. المجرة katika lugha ya Kiarabu ikitumika mantiqatun fi as-samaa biha majmu'atun kabiratun min an-nujum, ni sehemu mbinguni ambayo ina mkusanyiko mkubwa wa nyota. Tataraa min al-ardi kabuqa'atin bayda, kitizama katika ardhi utaona ni kama sehemu nyeupe kwa sababu ya wingi wa nyota, na ukitizama usiku waweza kuiona sehemu kama hii. Ni sehemu ya mkusanyiko wa nyota nyingi zaidi katika mbingu. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi aeleza hapa katika mlango huu athar ya Abi Tufail, yasema sa'ala Ibn al-Kawwa Aliyan 'an al-Majarra. Ibn al-Kawwa alimuuliza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah kuhusu sehemu hii ya mbinguni. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah akamwambia, huwa sharaju as-samaa wa minha فتحت السماء بماء منهمر. هو شرج السماء، يعني كأنها مجمع السماء، ni kama sehemu ambayo inayokusanywa mbingu katikati au zinapokutana mbingu zote. Wasumiyat majarratan ala tashbih, kafananishwa kuitwa majarra لأنها كأثر المسحب المجري، وتسميها العرب أم النجوم لأنه ليس من السماء بقعة أكثر عددا كواكب منها. Waarabu huita sehemu kama hiyo ya mbinguni ummu nujum, ni mama wa nyota, kwa sababu hakuna sehemu katika mbingu ambayo imekusanya nyota nyingi kama sehemu hiyo. Qala wa minha futihat as-samaa'u bima'in munhamir, na kwa sehemu hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliifungua mbingu ikamiminika maji. Zaman al-gharaqi ala qaumi Nuh, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipoangamiza watu Wa Nuh. Na katika athari Ibn Abbas, alqausu hii rembo Kiswahili mnahitaji. طيب، المهم القوس yakusudiwa hapa rainbow, yaitwa nini? Kisiki cha mvua. Kisiki cha mvua. طيب، جزاك الله خيرا. Kisiki cha mvua nakusudia rainbow. Ibn Abbas asema alqausu amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi. Ukiona kisiki cha mvua, yani alqaus, quzah, rainbow, Ibn Abbas asema amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi, ile ni alama ya amani kwa watu wa ardhi kutokamana na kugharikishwa na kuangamizwa. Walmajarratu babu as-samaa alladhi tanshaqu minhu, na majarra ambayo ndio ile sehemu iliyo na nyota nyingi zaidi, ndiyo sehemu ambayo mbingu zitapasuka kusudia siku ya Kiyama. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa idha as-samaa'u shaqqat. Na hapa kuna kisa ambacho wakitaja wanawavyuoni an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna Hiraql kataba ila Muawiya. Hiraql alimwandikia barua Muawiya akiwa ni khalifa radhiyallahu anhu arda. Waqala Hiraql akasema, in kana baqiya fihim shay'un min an-nubuwati fasayukhbiruni amma as'aluhum anhu, ikiwa kumebakia kitu katika utume kwa hawa watu, basi atanipa habari kwa kile nitakachomuuliza, atanijibu ili swali. Qala fakataba ilayhi yas'aluhu 'anil majarrati wal qaus, kamwandikia akimuuliza kuhusu majarra ambayo ndio ile sehemu inayokusanyika nyota nyingi, na qaus, kisiki cha mvua kama tulivyoelezwa, rainbow. Nini hizi? Hivi vitu viwili ni nini? Hebu nieleze. وعن البقعة التي لم تصبها الشمس إلا ساعة واحدة, na sehemu ambayo haikupigwa na jua isipokuwa mara moja peke yake, sehemu ambayo haijaguswa na jua isipokuwa mara moja. Qala falamma ata Muawiya alkitabu warasulu, Muawiya ilipomfikiria yeye barua na yule aliyetumwa na barua, qala, akasema inna hadha la shay'un ma kuntu urahu an us'ala anhu ila yaumi hadha, sikutarajia mi hata siku moja mtu aweza kuniuliza swali kama hili, na alikuwa hajui jawabu lake radhiyallahu anhu arda, hakubandika, alikuwa hajui jawabu. Qala man li hadha, nani atajibu swali hili? Qila Ibn Abbas, sema Ibn Abbas ndio anayeweza kujibu hili swali. Fatawa Muawiya kitaba Hiraql fab'atha bihi ila Ibn Abbas. Muawiya akaikunja ile barua Hiraql akamtumia nani? Ibn Abbas. Fakataba ilayhi, Ibn Abbas akamwandikia, innal qausa amanun li ahli al-ardi min al-gharaqi, kile kisiki cha mvua ni amani kwa watu wa ardhi kutokamana na kuangamizwa. Walmajarrata babu as-samai alladhi tanshaqu minhu, na majarra ndiyo milango ya mbinguni ambao milango hufunguka kutoka pale. Wa amma albuq'atu allati lam tusibha ash-shamsu illa sa'atan min nahar falbahru alladhi ufrija an bani Israil, Ama ile sehemu ambayo haikupigwa na jua isipokuwa kipindi kidogo katika mchana, basi ni ile bahari ambayo wamepasuliwa Banu Israili walipokuwa na Musa wakifuatwa na Firaun. Wa qawluhu alqaus, na hapa aliposema alqaus ay dhuhuru alqaus almusamma biqaus Quzah. Qaus hapa yakusudiwa ile inayojulikana kama qausu Quzah. Qala Ibn Qayyim سمي به لأنه أول ما رؤي في الجاهلية على جبل قزح بمزدلفة. Mara ya kwanza kabisa Waarabu kuona hii qaus rainbow, hiki kisiki cha mvua, ilikuwa ni katika jabali linalojulikana kama Jabal Quzah liloko Muzdalifa, ndio ikaitwa Qaus Quzah kwa sababu Qaus imeketi kama nini? Uta. Na Quzah kwa sababu mara ya kwanza kuona ilikuwa juu ya jabali linalojulikana kama Jabal Quzah. Ibn Qayyim asema au lianna Quzah ismu shaytan, jina la shetani wakaita hivyo, kama ule ni uta wa shetani kwa wakiita hivyo wakati wa jahiliya. Kwa hivyo hii Qaus Quzah au mnavyoita kisiki cha mvua, ikionekana baada ya mvua ni alama ya kuwa watu wa ardhi watapata nini? Amani. Sipoonekana maana yake huenda kukawa na adhabu na kuangamia, lakini ikishaonekana ile huwa ni bishara njema kwa watu wa ardhi kuwa biidhnillahi taala hakutaangamizwa watu. Lakini sisi mara nyingi utizama hata hatujui maana yake nini. Rembo sio watu wafurahi na rangi zake zile mzuri za ajabu ajabu, kisha wanasayansi wakatuambia hii ni kwa sababu jua lapiga sijui wapi yale maji, alafu sasa zile rays zikipiga yatoka rangi hii yatoka rangi ile. Pia wana explanation yao. Lakini Ibn Abbas radhiallahu anhu na ili jambo hawezi kulizungumza kwa akili yake, sema ni amanun li ahli al-ardhi min al-gharaq, ni amani kwa watu wa ardhi kutokamana na kuangamia. Ukiona ile ni bishara njema kwa watu wa ardhi. Na mara nyingi huwa ikija ndiyo mvua zafanya nini? Zaondoka. Mara nyingi huwa yaja baada ya mvua. Mvua ikiwa yaondoka, ukiona ile maana yake ni mvua yaondoka, sababu ndio jua laanza kupiga wakati ule. Kwa hivyo ile ni alama ya kuwa watu wa ardhi watakaa na amani, wala si katika khurafat. Hii si katika khurafat, bali imethubutu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiyazungumza maneno haya. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.